Maelfu na maelfu ya waumini wa Kanisa Katoliki hapa nchini wameungana na waumini wenzao duniani kote leo katika sherehe au tukio muhimu la mwili na damu takatifu ya Yesu Kristo. Katika historia ya kanisa, hili ni miongoni mwa matukio makubwa sana katika Kanisa Katoliki ambayo baada ya misa takatifu waumini hufanya maandamano, hufanya matembezi ya hapa na pale wakiwa wanaabudu na kusujudu damu na mwili wa Bwana Yesu Kristo. Katika parokia hapa nchini, mwandishi wetu aliweza kushiriki misa takatifu katika moja ya kanisa kongwe sana hapa nchini lililopo katika wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, katika parokia ya Moyo Safi wa Bikira Maria. Ikumbukwe kanisa hili ni miongoni mwa makanisa makongwe sana hapa nchini, kwani historia yake inaanzia kwenye karne ya 18 hivi, ambapo ndio kanisa hili lilijengwa. Zaidi ya waumini 500 walishiriki maadhimisho haya ya mwili na damu takatifu ya Yesu Kristo, ambapo walitembea takribani kilomita 3 hivi na kidogo katika kusherehekea tukio hili. Moja ya vituo muhimu sana ambapo walitembelea ni kituo cha Msalabani ambacho kinapatikana katika fukwe ya Bagamoyo. Katika matukio haya yanahamasisha na yanaamsha hari ya waumini kuwa pamoja, kuwa na umoja, lakini imekuwa ni chachu, imekuwa ni nguvu nzuri sana ya kuleta uinjilishaji, ya kusambaza nuru ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mkombozi, na katika kufanya hivi basi imekuwa ikiamsha hari ya watu wengi. Basi hii ni MustLead TV.